News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kuweza kufuata taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba uweze kunipa muda wako kunitegea sikio na kunipa macho yako mwanzo hadi mwisho. Nasema karibu. Tuanzie taarifa yetu na kwa Point Zéro ambako ukimya umetanda kwenye eneo zote za vita kwenye nyanja za juu na hivyo kufanya hali ya usalama pia kuwa tulivu kwenye kijiji cha Point Zéro siku ya tano ndani ya sekta Tanganyika tarafani Fizi. Taarifa tunazo ni kwamba baada ya mapambano siku ya nne kati ya FARDC pamoja na wazalendo dhidi ya M23 na hivyo kupelekea raia wa Point Zéro kulala mafichoni, hali ya utulivu imeonekana kama anavyohakikisha hapa moja kati ya raia wa Point Zéro tuliyezungumza naye.
Kama maeneo ya Point Zéro na kando kando, naona kama adui kabisa ameuteka mji kabisa wa Tuwetuwe, ni pale anasimamia, manake raia ingali tu inabakia hapa tu ku Point Zéro. Ni zile kabisa vilalo mbili nani Ngezi Tuwetuwe ile iko mikono ya adui. Mimi najua kama wameteka fasi tatu, wameteka vilalo mbili na Ngezi na Tuwetuwe pale kabisa eneo adui ndio mwekuwa pale, manake pale raia inahatarika na imoya inakamatiwa mateka na kuuawa ovyo sana. Hali hapa ni tulivu kidogo, lakini watu wako porini, watu wote ni porini kabisa, ni wanaume wamoja wamoja ndio wanaikala ikala kumwingine, lakini wanamke watoto wote ni porini kabisa, wanapigwa na mvula, hawana hema, hawana chochote cha kuwasaidia. Serikali ingefanya nguvu kusudi wale watu wapate kutoka mwayo mateso kabisa. Tuliona sehemu za Mtunda huko karibu karibu na sisi masase zinaanza lia pale, ndio maana watu walikimbia, na hapo Tuwetuwe na Point Zéro ni saa vile ya saa moja tu kwa mgulu, ndio maana walihofia usalama. Watu kabisa hawaishi muhali za mzuri, watu wako porini porini, nafika kwa mji kwa kutembea tu, lakini wanalala porini, wananyeshewa na mvula. Make ni vitu ya hatari, hakuna bashe, ni kitu fulani ni vile kabisa. Uongozi wa FARDC huko hapa na wazalendo wanatuambia eti tusubiri kidogo, labda serikali itatumika kazi. Ni ile tunasubiri kabisa, kama watu wanasimama kidogo kwa ajili ya ile neno njoo wanajitumainia. Watu wanatembea kabisa hizi sehemu za nyuma yetu na Kiele, Kanguli, Mlima pa kushuka Mkela, njia iko huru kabisa kwa wazi, lakini huku mbele Tuwetuwe njoo kwenye hakuwezi naye tena ingia population, sababu adui ameikuja kuwa pale. Leo kulikuwa ukimya kabisa, ngambo na ngambo wanaangaliana macho kwa macho, lakini hakukutoka hata risasi moja.
Na huko Kamituga ni kwamba mashirika ya kiraia yataja kupongeza hatua iliyochukuliwa na Baraza la Usalama la kutaka makundi yote ya wazalendo kuondoka Kamituga na kubaki kwenye eneo la vita na sio kushinda kutembea na silaha mkononi mjini humo. Kwake Wisomba wa Kilongo Fisto, mratibu wa shirika la raia lenye kuhusika na haki za kibinadamu BNDH, ameanza kwanza kutoa picha juu ya hali ya sasa ya usalama.
Kwa sasa hali ya usalama ndani ya mji ya Kamituga na tarafani Mwenga shwari kidogo, naweza kusema hivyo, shwari kidogo, kwa msaada ya jeshi la taifa FARDC, baada ya wazalendo na kwa msaada ya troupe Burundi ambayo njia ndani Mwenga na jijini Kamituga.
Uongozi wa muji wa Kamituga, maire de la ville, hatua gani kabisa amechukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama umerudia kabisa pale Kamituga?
Meya wa mji kufatana na vikao mbalimbali ya usalama ambayo umefanyika ndani ya jiji ya Kamituga na wanamemba wa baraza ya usalama, imesemekana kama itakuwa vizuri kama wazalendo wote waache jiji ya Kamituga libre na wajielekeze kule ku front, kule kunako mapambano, na Watu ambao watabakia kuhusika na usalama wa jiji watakuwa FARDC na polisi, lakini wazalendo wote wajielekeze kunako mapambano, kwa sababu utafahamu bwana Mwariri, huko déjà maarmes mingi incontrôlées yenye iko inazunguruka mu ville na mu territoire ya Mwenga.
Mwishowe amepongeza hatua hiyo ya kuondoa wazalendo eneo la Kamituga.
Hizi bote bale wevi wote ambao walikuwa wakishikilia silaha, walikuwa wakiiba na silaha, wanaprofiter mwa hii période yenye bazalendo bako na maarmes. Hata mwizi anaweza onekana, watu wanamwazia ni mzalendo, kumbi ni mwizi. Na ilikuwa ikionekana watu kuingiliwa manyumba hapa jijini Kamituga. Hata mimi nilikuwa victime, nilikuja kutembelewa na watu wenye kumiliki silaha wakipenda kujipeneza ndani ya nyumba yangu, lakini Mungu alisaidia na watu wa vyombo vya usalama walikuja kuniokoa kwa wakati. Ndio ile tunafaliwe ile décision ya maire de la ville kusema kama bazalendo yote na maarmes zote yenye haiko ya polisi, yenye haiko ya FARDC, yenye haiko ya troupe Burundi yenye ilikuya kusécuriser FARDC isionekane kutembea kiolela ndani ya jiji ya Kamituga.
Je, kwa upande wenu kama vile wa acteur wa société civile, mnawaza kwamba hiyo decision kweli kweli itakubalika, wazalendo watakubali hiyo?
Bo tunawaza itakuwa exécutée parce que hakuna mtu iko juu ya sheria, na utakubali bwana Mwariri kama décision ya conseil ya sécurité iko yulu hata ya président wa conseil ya sécurité. Alors tungiomba ama tungisii wenzetu wa wanani wa wazalendo walishatetea nchi na wako natetea nchi, haitakuwa vizuri wajipagae tena nani matope ama watu ambao wanaweza kujiinfiltrer kujina yabo ukia kubachafula, ukia kuenprofiter juu ya abo ukuwa sababu wanapinga décision. Ndio maana tutabalomba aheshimie décision parce que balijiengager ni juu sauver nchi, na kusauver nchi abataisauver huku baende isauver kule ku front.
Huku Walikale ni kwamba zaidi ya wanajeshi 35 wa kundi la waasi wa AFC M23 wamejiunga kwenye jeshi la FARDC siku ya tano ya wiki tunao tariki 7 Novemba 2025 katika tarafa la Walikale jimboni Kivu ya Kaskazini. Kwa jambo hilo, mashirika ya kiraia pongeza hatua hiyo. Katika mazungumzo na TV yako, moja kati ya wanaharakati wa shirika la MSCO amesema ni jambo la kufurahisha kuona wanajeshi wa M23 kujiunga kwenye jeshi la FARDC, huku vilevile akiomba kwa wengine wanajeshi wa AFC M23 kuja kujiunga na jeshi hilo ambalo ni la nchi.
Ndani ya teritwari ya Walikale kwa siku ya leo ambazo tunaishi ni kuwa na moyo wa shukurani, na tuna encourager kabisa wanajeshi wa taifa ambao walioshikwa mateka huko Goma, Bukavu na kando kando, na wa vijana wa kikongomani wote ambao walishikwa mateka na wauni wa M23, sababu ndani mwao wamerudisha dhamiri safi ya kujua kwamba wao ni watoto wa nchi, wanajeshi wa nchi, ingalawa walishikwa mateka. Tunawashukuru sababu kabisa kwa sasa tunaona wana wengi kati yao wanakuwa wenye kutoka kwa mikono ya waasi wa M23 na kujiunga na jeshi la taifa na kujiunga na grupe ya VDP zaidi yenye kuongozwa naye kiongozi Lieutenant General Mwisa Ishimirai Guido, sababu kwa sasa ni zaidi ya watu 40 ambao majeshi 40 ambao wamekwisha kushiripoti kutoka mikononi mwa M23 na kujiunga kwa kigundi ya VDP na wengine kwenye kigundi ya jeshi la taifa. Na kulingana na hiyo, kwa sababu kila leo wanakuwa wenye kujiunga, turu ya kwanza walijiunga jeshi 27, wakajiunga tena jeshi 15, na kwa sasa tena walijiunga jeshi 20, na wengine wako wanajiunga wawili watatu na kadhalika. Lakini tunasema kwa idadi kwa leo ya majeshi wanaojiunga kutoka kwa mikono ya waasi ni zaidi ya 40. Nasema vizuri.
Zaidi na hao wanapojiunga wanatoka kumikono ya waasi wanafika kumikono ya VDP inayoongozwa naye General Mustasmira Guidon. Huyu anawachukua na kuwaleta kumikono ya jeshi la taifa. Hiyo jambo tunakuwa tukiyashukuru sana, kwa sababu vile vile naye kama vile mwananchi anajua ni lazima awapokee ndugu zake na kuwarudisha tena kwa njia iliyo nzuri. Pamoja na hiyo, tunaalika wale wengine ambao wangaliki mikononi mwa waasi, kama vile muungano ya shirika la raia MSICO ndani ya teritwari ya Walikale, nao kuja kujiunga na jeshi la taifa ama kurudi katika jeshi lao la taifa, sababu hata siku moja rebellion hayawezaka bado kukonkerire nchi, na hata ikuja na nguvu gani, mwisho yake ni kushinda, sababu jeshi la taifa ni jeshi la taifa, lina nguvu zaidi. Hata rebellion kuye kunjia gani, kwa mwisho yake ni kushindwa. Ni kwa hiyo bwana journalist, kabisa tunakuwa na moyo wa shukurani kwa hao vijana ambao wamerudisha dhamiri safi.
Na tumalizie na huko Baraka ambako mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia Ijumaa imesababisha maafa mengi, hasa nyumba nyingi kubomoka ndani ya kata mbalimbali katika mji wa Baraka. Katika pitapita ya waandishi wa habari wa TV yako wameongea na baadhi ya waathirika wa maji hayo yaliyosababishwa na mvua kubwa, ambao wametoa picha halisi ya kile kilichotokea.
Gisi vule ilianza na 4 na mpaka hivi atukula na mpaka hivi gisi nilikuwa nakwambia hapa, hata kukula saa mie hivi siyakula na mawazo, na tena mvula inataa anza tena na nyumba zinabomoka. Mie maaki hivi sina hata kwa kulalia, vyote vinaroana. Nyumba ilivunjika na tunalomba msaada, serikali itusaidie. Serikali iki tujengee mfereji nini tutatiza sana juu sasa wenyewe hawana kitu, wajani tuko nalia. Njoo vile ile mfereji yenyewe itatoka kule kubarabara kule ndio iko na maafa, na hivi tena mvula inataza, tutahangaika tena sana.
Siye kilichotupata hapa ni shida sana, yani tumepata shida kufuatana na erosion ya maji yalitukumba hapa, ile mfereji ilitiliwa kule, yani ile bize ilitiliwa kule. Okay, kilichosababisha zaidi ni yale maji ya kutoka kule kwa ile mfereji iliyotiliwa kule kwa barabara, yani emplacement ya ile mfereji ndio walitia, tunawaencourager mkazi yabo sawa, shukurani, lakini kwa kosa walifanya ni kutia ile bize pale, kutokuangalia kwenye maji itaenda wapi wala itatembea hai. Ndio maji ya maharibu sana nyumbani kwangu na nyumba zaidi imebakia na makasire kwa babu yangu, yani mzaa baba yangu, nyumba zote nne zote zimevunjika. Hivi kwa leo sasa hivi nimepoteza viti vine, nimepoteza vyungu na nguo na baadhi ya nguo, yani ma uniform za watoto zote zimepotea kufuatana na maji, zimeenda na maji. Ujumbe naweza nikatoa kwa serikali kufuatana na kosa walioyafanya. Hiyo kosa wamefanya ni kosa kubwa sana. Jua nakumbuka siku za nyuma wakati Mbocho Hussein alikuwa pale, aliangalia plasma ya maji pale na tati ya maji akahamisha bize. Kuhamisha bize akasema hii maji tena haina sehemu ya kwenda, hata tutie maji tuyahamishe sehemu fulani. Lakini kwa lawama ambayo naiweka kwa saa hizi kwa ile association iliweka ile bize, walitumika kitu kutokuangalia kisi maji yatatembea. Hiyo tu ndo lawama, na sio mimi tu, yani waathirika ni wengi sana hapa kwetu Kalinga Matata. Sasa usisemi, yani maji yanateremka hayajulikani kwenye ataenda. Ndo hapo serikali sasa tunaona wanatengeneza feregi, wanaweka bize, lakini hawakutengenezea maji kwenye yataenda.
Bechu mbula yatosangana sa yenda ya busuku tushibeki toungwa maki mamocho mauma o maki cho wauma busuku wanelome obyo ilasa yacho isanga mboka yeto yose yose yakyola maki mpaka memono maki bimanjingela mpaka machumba ibi twacholo pololo na bange bato iyama ochabo nyumba na mpaka bino bitwasirika na bana twase bansengi tambatamba bito nalonge bino mbula longe ya achwa tochike to oya oli yasababisha bino byose byolele ele bize twalobe elwa jube tu twasango nose mwa abino ano ono otomanda oshimo o amaki lakini mashimo o etema o alunsuku ichanganela bize twalobe elwa alya iya tuma bechu twaomba na bana na chiminya bilato bya bana na chiminya mienda nchusheke nsaki yose waya yaomba na maki bechu mesaje tuno matoba lombochi betu bato wateleche bato olengena obanda na maki bakabole maki mala abele mamo maki mayembalabala nenge kidogo ila vile moa ono ayonge o ele ono lakini eno ekyanga bino maki mamo angela ekyo ngela emo maki nongete mayemo wa mwela balabala ya serikali kumbe twailelela bechu wananchi ba malenga twailelela batoka bolele maki mala abele tutwa ema Lakini make makabulwe mala abele na mifeleki tiyanyoloshiwa, mifeleki tiyanyoloshiwa. Wacho tobela bize wakati wacho tobela bize tutoshie tunajiandaa ta ole nto na falanga machumba lebeni babe abize toshanjiko la mabwe masima bie o enwe kyanga.
Upande wa kiongozi wa kata la Kalinga ameomba kwa serikali kufanya jitihada ili kuweka mifereji itakayosaidia kupita kwa maji kiwaraka.
Kingine nitaweza tangulia kusema ni kwamba mimi napongeza kazi iliyofanyika kwa mkuu wa kanisa la tatu la Kimalikia ambalo lilikamata mpango wa kujenga bizi katika barabara namba 5 ya kuzuia mai ilikuwa inaelekea ngambo moya, ikaonekana hapana, haiwezi elekea ile ngambo, ili waielekeze ngambo inastahili kwenda ile mai, na hiyo njo ilisababisha ile yote maafa ya siku ya leo, lakini ilikuwa haiko kabisa. Ndiyo ni hiyo bizo kabisa ndio inahatarisha watu wengi, na sio hii mtaa tu, hata mtaa mwingine inasababisha maafa mengi sana. Mimi napongeza kwanza serikali kwa hatua ambayo ilifanya kwa kujenga ile bizi, lakini kuna kosa kidogo ambalo walilifanya. Walijenga bizi, wanaelekeza maji, hawakutambua hii maji ambayo tunaelekeza inaenda wapi na yataishia wapi. Kufatana na ile, tunaomba serikali ikumbuke raia wake ambao wanausurika juu ya hii mai ambayo imeshuka kwa hii mtaa kwa siku ya leo. Waangalie namna gani ambao wanaweza shurulika ili waangalie jinsi gani watanyorosha ili maji iende jinsi inapashwa kwenda, kwa sababu maji ilisambaa, ilienda karibuni kila fasi. Hiyo njoo nitaweza sema kwa serikali ituangalilie kabisa majukumu yake yote kwa raia, ili jisikie kwamba serikali inawajali.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili, na kushukuru ambao ulinitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Sina la ziada, bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.